Kakamega, mtazamaji, ni kuwa mwili wa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 40 anayeishi eneo la Emusonga katika mji wa kaunti ya Kakamega umepatikana nyumbani kwake ukiwa umetoa uvundo na kuibua hisia kwa majirani. Inasemekana kuwa aliishi peke yake kwa muda baada ya mkewe kuelekea kule Saudi Arabia kutafuta ajira. Moses Okech anaarifu zaidi.
Kama mwaka jana ndio nilikuwa na yeye hapa karibuni, hakukuja ako nyumbani nini, hapana, lakini alikuwa mzima, hakuwa mgonjwa. Sasa ni leo asubuhi ndio nasikia nikipigiwa simu na kijana ya ndugu yake msungu, ananiasema hapa kumeumana. Nauliza imeumana nini? Kimeumana mkuba amekufa yuko.
Nimeitwa tu mtoto wangu amekufa, sijui yenye imemuua. Mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa 8, ako na watoto wawili.
Sasa mimi nimekuwa ushako nyumbani na ndio wamenipigia simu ya kwamba kuna jirani yetu amepatikana kwa nyumba kama amekufa.
Nikasimama pale nikaangalia kwa mlango nikaona kufuli hakuna. Sasa nikashangaa, kufuli hakuna na sijamuonaka hata akiamka saa 4 na mtu hajaamuka. Ndio tukakonga hiyo mlango, nikakonga nikakonga, hakuna mtu anaitikia. Sasa ndio nikaita madhe, kamuuliza, na huyu ndugu yangu leo ama akapa ndani ama, kwa sababu naona mlango imefungwa na ndani.
Sasa hapo hao wenye vituo unajua nakuanga na ile ubishi ubishi kutaka huyu pombe yake iwe nzuri iwe nzuri. So unapata kuna baadhi ya madawa wanaweka ndani. So marehemu huyu kifo yake kuchangia sana, kuna uwezekano ni ile ulevi na alikunywa kwa njaa.
Na hatma ya